Mheshimiwa Spika, kwa umuhimu barabara hizi pamoja na kuondoa msongamano sehemu ya pembezoni mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia zitasaidia kufungua uchumi wa wananchi wa pembezoni. Aidha, barabara hizi Mheshimiwa Spika zilipata baraka za hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli na kuzitamani zijengwe kwa haraka na udharura. Je, serikali sasa haioni inayo kila sababu kukamilisha barabara hizi katika mwaka wa fedha 22/23? B, kwa kuwa kilomita zilizotajwa 33.7 ina sehemu ya kilomita 1 ya barabara ya njia panda ya shule na wanahitaji fidia. Je, serikali imejipanga vipi kulipa fidia wananchi hawa?
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali. Mheshimiwa Msongwe.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu, mbunge wa Kibamba, kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa rais, aliahidi kwamba barabara za jimbo la Kibamba angetamani zijengwe zote kwa kiwango cha lami. Na mimi nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ahadi za viongozi wa kitaifa zote tunazichukulia kwa umuhimu mkubwa sana, na ndio maana hata akienda kwenye kitabu chetu cha bajeti tumetenga tayari fedha kwa ajili ya kuanza upembuzi, kwa sababu barabara zote zilizotajwa katika jimbo lake ni za vumbi. Kwa hiyo lazima, hatuwezi tukaruka hatua, lazima tutafanya usanifu, tutafanya upembuzi yakinifu na usanifu. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge awe na hakika kwamba tunatambua pia zitafungua uchumi wa jimbo, lakini pia kurahisisha mawasiliano. Lakini swali la pili, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwa kawaida barabara zote zinavyojengwa tutahakikisha kwamba hiyo fidia aliyoitaja tunaijenga, tunailipa kabla ya ujenzi, na kama kuna changamoto zaidi ya hii ambayo tunafahamu ya kuilipa kwa kawaida, basi nimwombe Mheshimiwa mbunge tuweze kuona naye kwa ajili ya kupata maelezo zaidi. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana.